Kutopiga mswaki ipaswavyo imetajwa kuwa ni chanzo mojawapo kinachopelekea matatizo ya meno pamoja na harufu mbaya kinywani.
Afya bora ya kinywa na meno ni muhimu sana na ina uhusiano wa moja kwa moja na afya ya mwili kwa ujumla. Humwepusha mtu kupata maumivu, uwezekano wa maambukizo na kumfanya aweze kutafuna vizuri. Usafi wa kinywa na meno hujumuisha usafi wa meno, fizi, ulimi na eneo la juu la mdomoni. Watu wengi husafisha meno peke yake wakiamini usafi wa kinywa umekwisha kukamilika. Wataalamu wa afya wanashauri kufuata utaratibu wakati wa kupiga mswaki ili kujikinga na matatizo ya meno, kama anavyoeleza Dr. Hamad Ali Omar wa kitengo cha meno kutoka ZOP.
Jambo ambalo linapelekea kutoboka kwa meno na matatizo ya ufizi, mojawapo ni kutopiga mswaki ipasavyo. Kwa hiyo tunahitajika tupige mswaki ipasavyo, tuanze kinywa cha juu kwa nje ya meno tupige mswaki, alafu tufungue kwa ndani tupige mswaki pamoja na juu ya meno. Vile vile na kinywa cha chini kinatakiwa kipigwe mswaki kuanzia chini kuelekea juu kwa nje ya meno na ndani kuanzia chini kuelekea juu na juu ya meno.
Tafiti mbalimbali ulimwenguni zinaonyesha kuwa matatizo ya meno huchangiwa pia na kutopiga mswaki ipaswavyo, ikiwemo kutotumia dawa na kutumia nguvu wakati wa kupiga mswaki. Lakini pia kuna baadhi ya miswaki nayo huchangia kwa kiasi kikubwa kupelekea matatizo ya meno kwa mtumiaji.
Kizungu umeandikwa katika legamba na medium pamoja na soft. Huu hadi mara nyingi tunakuwa sisi madaktari wa afya kinywa na meno hatushauri mtu atumie, kwa sababu una brashi ambazo ni ngumu, ambazo mara nyingi zinapelekea mtu kumuumiza mafizi yani. Kwa hiyo tunakuwa hatushauri watu watumie. Tunashauri watu watumie zaidi mswaki wa medium na soft. Hii ndio miswaki mizuri ya kutumia. Lakini vile vile tunatakiwa miswaki hiyo unapopiga lazima utumie na dawa ya meno.
Mara nyingi imezoeleka kwa watu wengi kwamba unapoamka tu asubuhi unatakiwa kupiga mswaki kabla ya kula, na baada ya hapo hupigi tena mpaka kesho yake. Ili kutunza afya ya meno na kinywa, wataalamu wanashauri kupiga mswaki angalau mara 3 kwa siku.